Watoto wana mambo mengi sana ya kushangaza. Kama nyumbani una mtoto au mtoto wa jirani yako au wa ndugu yako, bila shaka umeshawahi kumwona akifanya kituko fulani. Lakini mtoto huyu kutoka nchini Marekani alifanya jambo ambalo pengine lingeweza kumtoa uhai yeye au na watu wengine barabarani. Mtoto huyu wa miaka 8 kutoka huko Ohio nchini Marekani alichukua gari ya mama yake na kuanza kuiendesha barabarani akielekea kwenye supermarket inayoitwa Target. Akiwa barabarani, dereva aitwaye Justin Kimmery, ambaye alikuwa mbele ya gari hiyo ambayo yuko mtoto huyo, alianza kuona kama gari ya nyuma inakuja huku ikiwa inayumbayumba barabara nzima. Basi Justin akapiga simu polisi na kueleza kwamba kuna gari inakuja nyuma yangu, lakini inaonyesha dereva atakuwa amelewa, kwani anatembea barabara nzima. Baada ya gari hiyo kumpita Justin, akagundua kwamba aliye ndani ya gari hiyo ni mtoto, na hiyo ndio ikawa hatari zaidi. Sasa huku nyuma mama wa mtoto huyo, baada ya kuona kuwa gari yake haipo, akaenda kuangalia katika pochi lake na kugundua kwamba hata funguo hazipo pamoja na kiasi cha pesa na mbwa mdogo aliye naye. Hivyo akapiga simu polisi na kueleza kuwa gari yake imetoweka pamoja na mtoto wake wa kike wa miaka 8. Hivyo baada ya kuangalia katika kamera za CCTV zilizofungwa kwenye nyumba hiyo, akaona kuwa ni mtoto wake ndio ameondoka na gari hiyo. Baada ya polisi kuanza kufanya msako huo, wakaikuta gari hiyo imepakiwa nje ya supermarket, lakini mtoto huyo hakuwemo ndani ya gari. Baada ya muda, mtoto huyo akawa akitokea supermarket akiwa na mbwa wake huku ametoka kufanya manunuzi. Baada ya stori hiyo kuweza kufahamika, watu wengi sana walishangazwa na ujasiri wa mtoto huyo. Baada ya kumuuliza sababu ya kuondoka na gari ya mama yake namna hiyo, akadai kuwa waligombana na dada yake wa umri wa miaka 15, hivyo akaona isiwe kesi, akachukua gari na kwenda zake kufanya shopping. Jambo hili limekuwa likileta gumzo sana mitandaoni na kuonyesha kwamba watoto wanaweza kufanya jambo ambalo huwezi kutarajia. Ungana nami kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena hapa hapa Bongo Fasta.